Ndugu viongozi, ndugu katibu mkuu, sisi kama vijana tunayo jukumu kubwa na zito la kuwalinda viongozi wetu. Viongozi wetu hawa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ulinzi kwao, ulinzi jamani umegawika katika eneo mbili. Kuna ulinzi ule wengine ambao wenzetu wanafanya sekta za ulinzi na usalama, lakini sisi katika siasa ulinzi wetu mkubwa ni kuhakikisha kwamba viongozi wetu hawa wanapata kura za ndio za kishindo katika uchaguzi mkuu wa 2025. Na viongozi wetu hawa kwa kazi kubwa ambayo wameifanya katika miaka hii minne sasa, Dr. Hussein Ali Mwinyi hapa Zanzibar amefanya mambo makubwa sana. Mtu aliondoka Zanzibar miaka 5 tu iliyopita, akija leo hawezi kuamini kabisa kabisa. Ukitoka kuanzia uwanja wa ndege ukija zako, aidha umekuja mjini au umeenda zako Amani, ambayo hizo ndo njia kuu za kuingilia hapa Zanzibar, kwa kweli unashangaa sana. Kuna barabara mpya kabisa zinapitika vizuri, hata mvua kama hii baada ya sekunde 5 tu mvua kupita maji yote huyaoni. Zamani tulikuwa tuna changamoto kidogo, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maoni yake, lakini pia na kufanya jambo jema za kutengeneza barabara hizi. Ndugu viongozi, viongozi wetu hawa, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa hapa Zanzibar amefanya mambo makubwa sana. Zamani sisi kama vijana tulikuwa kidogo hatuko vizuri. Upepo ukija kidogo tukiambiwa Zanzibar inataka kubadilishwa kama Singapore, utakuta watu wengi wanaenda pale kibanda maiti. Lakini kipindi hichi nyuma tu hapo kuna watu wamefanya uchaguzi wao, wakamteua mwenyekiti wao wa chama fulani, lakini mapokezi yao kwa kweli kama hakijatokea kitu Zanzibar. Vijana oye! Mapokezi yale kwa kweli tumewashinda hata sisi umoja wa vijana. Kwa hiyo hii inathibitisha kwamba sasa hivi vijana wa Zanzibar tumeamka, tunajua wajukumu wetu, lakini pia tunajua wajibu wetu. Lakini kama hiyo haitoshi, katika maeneo yote ya Zanzibar hakuna eneo hata moja, hakuna shehia iliyokuwa haijaguswa na Dr. Hussein Mwinyi katika kuleta maendeleo. Maeneo yote tumeona sasa hivi Zanzibar, ukiangalia kwenye mashule kwa maana skuli, iwe za msingi iwe za sekondari, Dr. Mwinyi anapiga magorofa tu. Magorofa oye! Ndugu vijana wenzangu, magorofa yale yanayojengwa ya shule, zamani ilikuwa ukiangalia aina zetu ya skuli tulikuwa tunazo, kwa kweli ilikuwa hali zake si nzuri sana. Lakini baada ya kuingia Dr. Mwinyi na maono yake mazuri na timu nzuri aliyoipanga katika kumsaidia kazi zake, kwa kweli sasa hivi tumekuwa tuko juu. Na hata ukiwaonesha watu, mimi ninao baadhi ya watu rafiki zangu, ukiwaambia hii ni shule ya msingi anashangaa sana, anauliza hii skuli ni ya private? Naambia hapana, hii skuli si ya private, ni skuli ya serikali na wanafunzi wanasoma bure kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Dr. Hussein Mwinyi kwa maono yake hayo.